Tulikuja tuchukue mwili wa mtoto wangu. Sasa kuja hatujaona yoyote yoyote yoyote, tukisema hivi tukisema hivi, na nilikuja watupatie mtoto wangu na nikamzike Maktau. Sasa kuja hapa wanatufanya hivi, ndio tukaona nije hapa kaburi ifukulio, huyu mtoto atoleo, nimpeleke Maktau. Mimi mwenyewe ndio nimesema.
Ilipofika kuzikwa makaburini, tukakataa, tukasema ndugu yetu azikiwe makaburini ili kwao ana kwao. Ndio tukaketi kama familia tukakubaliana pamoja na bibi ya marehemu kwamba huyu mama twende tukamzikie Maktau, huyu baba tukamzikie Maktau. Lakini ilipofika wakati wa mazishi imefika, mama ikawa tayari amechimba kaburi ambayo mnaliona hapa, na ilipofika sisi tunakuja kuchukua huo mwili, ikawa tumekuta tayari marehemu amezikwa. So tukaenda tukatafuta lawyer, tukaomba court order waturuhusu tuchimbue huu mwili turegeshe postmortem, turegeshe mochari tena ili tujue kifo na chanzo cha marehemu ni nini. Manake ilikuwa na utata kidogo.
Tunaambiwa eti kesi yetu imeshasikizwa. Imesikizwa na nani na sisi bado hatujaitwa? Kwa nini koti ya Voi inatufanyia hivi? Wanatuona sisi kwa vile sisi ni wanyonge sana, hatuna haki, ndio maana wanatunyanyasa sisi hivyo. Hata sisi pia tuko na haki yetu, kwa sababu OCS mwenyewe alitakana awe kotini, hakukuwa kotini. Huyu mama mwenyewe mwenye mwili aliiba mwili, alikuwa anatakana kuwa kotini, hakuwa kotini. Sisi familia ndio tumejaa pale kotini, tunakaa kama wajinga, wametuweka kama sisi ni wajinga, hatuna haki sisi. Isitoshe, huyu mama anatakana kuwa ako ndani. Kwa nini mpaka saa hii ako nje? Kwa nini anakaa hata hajawahi kuja tukaonana na yeye? Kwa nini anajificha ficha anatuogopa? Si akuje tuongee sisi familia yote mbili, tuketi tuongee shida imetoka wapi? Kwa nini anaongelea kando kando? Maana ako na pesa mingi sana. Anaongana huku na huku. Sisi hatuna pesa lakini tuko na Mungu.
Kwa nini?
Mungu peke yake ndiye anatutetea. Tunaomba haki itendeke katika hiyo koti ya Voi. Hatujaweza kusikia, hatujatendewa haki.